Lakini tuna kero moja. Kuna eneo moja hapo la Murumani, hiyo ilikuwa open space. Sasa eneo hilo limeshatolewa kwa mtu na limeshawekewa fence. Tumelalamika sisi kama baraza la wazee manispaa, kwa nini inatolewa kiwanja hicho? Si ibakie hivyo hivyo, iwe sehemu ya kupumzikia watu.
Ndio. Sasa ukiona limefanyika haraka haraka na wewe unaliona kwamba ni open space, ile hati unafuta tu. Sawa? Open space hatubadilishi matumizi haraka haraka, kwa sababu ndio akiba ya wananchi pale, mahali pa kupumulia. Sasa wewe utachunguza, maana michoro yote anayo huyu, yote ile, hata kama walisaini Dodoma, lakini huyu ana uwezo wa kuisoma. Maeneo ya wazi hayamilikishwi, labda kwa manufaa ya umma.
Swala la dhuluma ya viwanja na mashamba hususa kwa wajane nalo likabainika.
Nimezulumiwa viwanja viwili na mkwe wangu toka 2002. Nimeteseka sana nikihangaika kurudisha, nimekosa jinsi ya kurudisha. Mimi ni mjane niliofiwa na mtoto, nimefiwa na mume wangu, sina mtu wa kunisaidia. Mpaka sasa naishi nyumba za watu.
Marufuku mtu kumiliki mali za marehemu ambazo hakupangiwa na msimamizi wa mirathi.
Kweli.
Na kama wanandugu wameamua huyu mama ndio msimamizi wa mirathi, basi nyewe wanaume acheni unyang'au wenu, mwacheni huyu mama apange viwanja hivi atamiliki nani.
Aidha, Mheshimiwa Lukuvi akatoa maelekezo kwa ofisi za ardhi katika ngazi za mikoa na halmashauri zote nchini.
Moja ya jambo nililopewa mimi na Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kero za wananchi za ardhi zinaisha, na lazima ziishe. Kama hii ya mfumo tumemaliza, basi nyingine zote ni ndogo. Tunataka wananchi waishi kwa amani. Moja ya jambo linalowapa utulivu na amani wananchi ni pamoja na migogoro hii ya ardhi. Unawezaje kuwa mtulivu ukawa na amani kama kiwanja chako kimeporwa? Huwezi kuwa na amani.